Mpenzi mtazamaji, kama ndio kwanza nafungua channel yako ya Tifu TV, tafadhali subscribe ili uwe wa mwanzo kupata video zetu mbalimbali za ndani na nje ya nchi. Share video hii bila ya kusahau kudondosha komenti yako, kwani ni muhimu sana.
Salamu alaikum. Habari za asubuhi, ndugu zangu waandishi wa habari, na mimi niungane na katibu wa habari, uenezi na mawasiliano na umma wa chama chetu cha ACT Wazalendo, ndugu Salim Bimani, kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye siku ya leo siku njema ya Alhamisi tarehe 27 Februari 2025, kama alivyosema, mwafaka au mnasaba na mwezi 28 Shaabani 1446 Hijria. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuamsha tukiwa hai na wazima wenye nguvu na tukaweza kufika hapa kuja kukutana kutokana na wito ambao tulikupeni au mwaliko na mkaitika namna hivi ambavyo mmeitika. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah. Pili, ni washukuru na nyinyi kwa kuitikia mwaliko wa wito wetu na mkaja kwa wingi namna kama hii. Tunathamini sana kila wakati mashirikiano ambayo mnatupa, kwa sababu nyie ndiyo daraja baina yetu na umma, na tunategemea kama ilivyo kawaida yenu ujumbe wetu tunaokusudia kuutoa utafika kwa wananchi kupitia kwenu. Kwa hiyo tunawashukuru sana sana. Alikuwa akiniambia Mheshimiwa Bimani kwamba leo kuna shughuli nyingi sana katika nchi ambazo zote zinahitaji au zinawahitaji waandishi wa habari. Kwa hivyo kwa nyinyi kuacha yenu mkaja hapa, tunawashukuru sana sana. Pia nichukue fursa hii kumshukuru ndugu yangu Bimani na timu yake kwa kufanya maandalizi ya shughuli hii licha ya taarifa ya muda mfupi ambayo nilimpa kutokana na mazonge ya mambo mengi ambayo yanatukabili kipindi hichi. Sasa baada ya utangulizi huo, niseme kwamba nimewaita hapa leo kuzungumzia kashfa kubwa, yani major scandal, inayozunguka kile kilichopewa jina la uwekezaji wa kimataifa katika bandari ya Zanzibar, ambacho sasa kinawatafuna wananchi maskini wa Zanzibar walioangushiwa zigo kubwa la kubeba gharama za mradi huo wa kashfa. Zigo hilo linawatafuna zaidi maskini za Mungu kipindi hichi tukiwa tunaingia mwezi mtukufu wa Ramadhani, hali ya kuwa tayari wananchi hao wamefukarishwa na utawala uliopo wa serikali ya awamu ya 8 ya Zanzibar chini ya Rais Hussein Mwinyi katika kiwango cha umaskini na ufukara ambacho hakijawahi kuonekana katika miaka ya karibuni ndani ya nchi yetu. Kama alivyoeleza ndugu yangu Bimani, hatua yangu hii ya leo ni kutimiza ahadi niliyoitoa tarehe 16 Februari 2025 nilipokuwa nikizungumza na wananchi wa Zanzibar kupitia mkutano wa hadhara wa chama chetu cha ACT Wazalendo uliofanyika Tomondo Mshelishelini, wilaya ya Magharibi B Unguja siku hiyo. Siku hiyo nilizungumzia kashfa kadhaa zinazoigubika serikali ya awamu ya 8 inayoongozwa na Rais Hussein Mwinyi. Lakini kutokana na ufinyu wa muda nikasema nitafanya mkutano na waandishi wa habari maalum kuzungumzia kashfa kubwa inayozunguka hicho kinachoitwa kuwa eti ni uwekezaji wa kimataifa katika bandari ya Zanzibar. Tulichoahidiwa. Binadamu ni wepesi wa kujisahaulisha wakishatimiza yao, lakini sisi wengine alhamdulillah hatusahau. Tuwakumbushe basi, Ilikuwa ni katika kipindi kile cha mikutano ya kila mwezi kati ya Rais Hussein Mwinyi na waandishi wa habari, ambayo baada ya majigambo mengi sasa imeota mbawa kwamba hichi kinachoitwa uwekezaji wa kimataifa katika bandari kilipigiwa upatu kwa hoja kwamba management ya shirika la bandari la Zanzibar, Zanzibar Ports Corporation, iliyokuwepo ilikuwa imeshindwa kazi, kwamba hakuna ufanisi kwenye bandari hiyo na kwamba hali hiyo imepelekea usumbufu mkubwa kwa watumiaji, imezorotesha biashara na kuongeza gharama za maisha kwa wananchi wa Zanzibar kunakotokana na kuongezeka kwa bei za bidhaa. Tukaahidiwa kwamba mwekezaji anayepigiwa upatu atatatua matatizo yaliyokuwepo na atafanikisha mambo yafuatayo. La kwanza, tuliambiwa atapunguza muda wa meli kukaa bandarini na kupakua makontena na kwamba meli haitokaa zaidi ya siku 2 kwa kazi hiyo. Nafikiri mnakumbuka, sababu mikutano ile ilikuwa kwa ajili yenu nyinyi. La pili, tukaambiwa kwamba atapunguza muda wa wenye makontena kupata makontena yao. La tatu, tukaahidiwa kwamba ataondosha urasimu na kuleta ufanisi wa kiwango cha kimataifa katika upakuaji wa makontena katika hatua zote, kuanzia kwenye utayarishaji wa nyaraka hadi utoaji wa makontena. La nne, tukaambiwa ataongeza eneo la kuwekea makontena ili kuondosha msongamano wa makontena uliokuwepo. Na la tano, tukaambiwa mwekezaji huyo atapunguza viwango vya gharama, charges, kwa watumiaji wa bandari, kwamba gharama zitashuka, zitakuwa nafuu. Mnakumbuka tulitangaziwa kwa mbwembwe zote kwamba mwekezaji huyo wa kimataifa kama alivyoitwa anayekuja ni kampuni ya Bolloré ya Ufaransa ambayo tuliambiwa ina uwezo mkubwa na imejijengea sifa za kimataifa. Kwa hakika kama mnavyokumbuka, ilikuwa kama msuto siku ile kwenye Ikulu kuhusu swala hili, na sisi tukasema wakati utasema, na alhamdulillah wakati unasema. Sasa hayo ndio ambayo tulioahidiwa, lakini yepi yaliyojiri? Jambo la mwanzo ambalo wananchi wa Zanzibar walilishuhudia lilikuwa ni vituko katika utiaji saini wa hicho kilichoitwa uwekezaji wa kimataifa. Mtu angetegemea kwa jinsi uwekezaji huo ulivyopambwa na Rais Hussein Mwinyi wakati anaupigia debe, basi utiaji saini ungefanywa kwa mbwembwe zote kama ilivyo kawaida ya mambo ya serikali hii. Na nyie mashahidi. Lakini tulichokishuhudia ni utiaji saini huo kufanyika kienyeji yenyeji, tena wakati wa usiku. Sijui kama wengine mnakumbuka, sisi wengine huwa tuna refresh kila wakati hard drive zetu, bali tunakumbuka ilikuwa usiku. Mnakumbuka hata picha zilizotoka zilikuwa kama picha za kuondosha njiani. Tukajiuliza kama uwekezaji mkubwa kama huu uliopigwa debe, mbona unafanywa utiaji saini wake unafanywa kienyeji yenyeji namna hii? Lakini pia tukashuhudia badala ya kutia saini na kampuni ya Bolloré ya Ufaransa, utiaji saini ukifanywa na kampuni iliyoitwa African Global Logistics AGL. Lakini wakati wa utekelezaji ulipofika, hata hiyo kampuni ya African Global Logistics AGL hatukuiona, na badala yake tukasukumiwa kitu kinachoitwa Zanzibar Multipurpose Terminal ZMT. Hivi watu hawa wanatufanya watu wa Zanzibar ni wajinga kiasi gani hata tushindwe kuona maigizo haya? Unasema ni uwekezaji wa kimataifa. Mwanzoni kampuni inayotajwa tajwa kwa kupiga debe inatajwa kampuni ya Bolloré ya Ufaransa. Ghafla inageuka inakuwa African Global Logistics. Lakini ghafla kwenye operations tunakuta kitu kinaitwa Zanzibar Multipurpose Terminal. Hivyo maigizo maigizo tu.
Tukumbushe pia kwa hatua hii ya bandari kukabidhiwa huyo anayeitwa mwekezaji ilifanywa baada ya ukiukwaji mkubwa wa sheria za Zanzibar na hasa sheria ya manunuzi ya umma kwenye eneo la taratibu za zabuni, yani tendering process and procedure, na pia sheria ya ushindani wa haki, yani fair competition. Mnakumbuka niliwahi kufanya mkutano kama huu kuelezea mambo mengine miaka ile ya mwanzo. Tulitaja kwamba kuna sheria ya manunuzi ya umma ambayo inaweka taratibu za kufuatwa katika kutangaza zabuni pale serikali inapohitaji kununua bidhaa au kupata huduma au mtoa huduma wa jambo fulani. Lakini vile vile tukataja kuna sheria ya fair competition kwamba unapotoa kazi kwa serikali, serikali inapotoa kazi kwa jambo lolote haitakiwi kufanya upendeleo. Ni kosa la jinai kwa mujibu wa sheria ya Fair Competition Act. Ubabaishaji ulioonekana tokea mapema, hakukutangazwa zabuni na wala hakukufanyika uchunguzi, yani due diligence, wa kujiridhisha kuhusu ni nani hasa huyo mwekezaji anayepigiwa upatu ambaye anataka kukabidhiwa lango kuu la kuingilia na kutoka Zanzibar, kwa maana ya bandari kuu ya nchi yetu. Duniani kote bandari ni sehemu muhimu sana kwa usalama wa nchi na huwa haipaswi kutolewa kiholela tu kama ilivyofanyika hapa kwetu. Waziri wa Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi Dr. Khalid Salum Hamed alipoulizwa katika Baraza la Wawakilishi kuhusu uzoefu wa kampuni iliyopewa bandari yetu na iwapo serikali iliwahi kuifanyia tathmini kabla, alijibu jumla jumla tu kuwa kampuni ni nzuri na inajulikana kimataifa, na hivyo serikali haikuona haja ya kuifanyia uchunguzi kwa sababu ilikuwa imejiridhisha kuhusu uwezo wake. Binafsi mimi siamini kwamba Dr. Khalid mwenyewe alikuwa anayaamini alikuwa akiyasema. Tunasema hayo kwa sababu wakati wa majadiliano, yani negotiations, kuhusiana na mkataba wa uwekezaji huo, hata timu ya majadiliano ya serikali, yani Government Negotiating Team, mnajua kuna kitu kinaitwa GNT, Government Negotiating Team, timu ambayo huwa inaundwa kwa ajili ya kufanya majadiliano baina ya serikali na mwekezaji au mtu au kampuni au taasisi au chombo chochote ambacho serikali kitaka kuingia naye makubaliano, hasa yakihusu uwekezaji, yanapohusu masuala fulani. Kwa hivyo nasema wakati wa majadiliano kuhusiana na mkataba huu, hata timu ya majadiliano ya serikali, yani Government Negotiating Team, ilikuwa inasukumwa tu mpaka kufikia sehemu watu muhimu kutoka serikalini katika timu hiyo wakajitoa kwa sababu ya kutokubaliana na yaliyokuwa yanaendelea. Suala la kujiuliza, uwekezaji uliofanyika uko wapi? Sasa ni miaka miwili tokea mwekezaji ambaye mwanzoni tuliambiwa ni kampuni ya Balor kama nilivyozungumza, kisha akageuka kuwa ni African Global Logistics na hatimaye akageuka kuwa ni Zanzibar Multipurpose Terminal, akabidhiwe bandari. Ni miaka miwili sasa. Wananchi wa Zanzibar wanajiuliza, mwekezaji huyu amewekeza nini hadi sasa? Na labda ili wenzetu mtatusaidia, maana sisi tunajitahidi kutizama, hatujaona uwekezaji. Kinyume chake, kama ilivyo kawaida ya miradi ya kijanja janja kama hii, ni serikali kupitia fedha za wananchi masikini wa Zanzibar ambao wanakamuliwa kodi za kukomesha kila uchao ndio iliyowekeza tena kwa gharama zinazoonyesha ufisadi mkubwa katika bandari hiyo na kumjengea mwekezaji huyo mazingira ya kuja kuchuma kwa migongo ya wananchi maskini wa Zanzibar. Hapa niwakumbushe tena jambo ambalo nililisema kwenye mikutano ya hadhara, nakumbuka miaka ile, kwamba miezi michache tu kabla ya huyo anayeitwa mwekezaji kupewa bandari hiyo, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kupitia shirika la bandari la Zanzibar Ilitumia fedha za walipa kodi wa Zanzibar kiasi cha shilingi bilioni 17 kununua vifaa vya bandari na kuweka mfumo wa e-port. Wewe unasema unataka kumleta mwekezaji na haiwezekani kama mmezuka tu. Sasa huyu mwekezaji si ndio atumie gharama kuwekeza na kuwekeza huduma? Vipi miezi michache tu kabla wewe serikali unaitafuta mwekezaji ndio unatoa fedha za walipa kodi, unanunua vifaa kwenda kumfungia, unaingiza mfumo wa e-port, halafu unamkabidhi yeye. Gharama za kuweka mfumo wa e-port peke yake zilikuwa ni dola za Kimarekani milioni 6.8. Yaani katika hizo bilioni 17 nilizozitaja za kununua vifaa na kuweka mfumo wa e-port, e-port peke yake imegharimu dola za Kimarekani milioni 6.8.
Tifu TV inakupatia video mbalimbali kutoka ndani na nje ya nchi. Tafadhali endelea kutufuatilia kupitia chaneli yetu ya Tifu TV, YouTube, Facebook, Twitter na Instagram. Bila kusahau kudondosha komenti yako kwani ni muhimu sana. Tifu TV tupo kijamii zaidi.